Barabara ya zamani, eleza driver. Barabara ni ya zamani, ingia huko. Wewe, unaenda wapi? Sasa usonge mbele. Hatutaki kufunga, wacha tufungue barabara. Ya, hiyo ingia hivi, tumesema pale mbele, pale. Sasa ingia utapata
Oi, oi, oi. Bibi wa huo.
Sawa.
Eh,
Jua kuja hii side.
kidogo tu. Nataka tuteremke huko chini.
Makafunga. Hapo ndio kila kitu. Naona ngĩahũra harĩa, naona cover shot ya harĩa ciana iria me harĩa. Na shoot.
Mimi niko na maoni.
Kuja uongee.
Nilitoka Nairobi jana saa 2.
Eh.
Unaona?
Kuja uongee, utaongea?
Eh. Unataka kizungu, unataka.
Haya, simama hapa basi. Hata kwa bagi ya red. Iko. Imejificha huko ndani. Ukahorere weka eh? Hii kamera inainama. Inainama.
Good.
Hii barabara kama vile unaiona imetuletea taabu. Mimi niliamka saa 10 nikiwa na event pale kwangu nyumbani nikitumaini nitafika by 6, lakini wapi, hii barabara tunauliza kwa heshima, wale wameingia kwenye hii viti wahakikishe kwamba imepanuliwa, kwa sababu tuna shida sana. Tulikuwa tunapita kwa mashamba, Mwingine hata hujui ni mitaro ama ni nini. Kwa hivyo kuna shida, na pesa si ati haziko, ziko, hata pesa ziko allocated already. I don't know what happened.
Nilikuwa barabarani nikitoka Eldoret, nikakuja nikafika Gilgil Town kitu saa 10, saa 9 jana, kwa sababu nilipata jam kubwa sana, na nikawa nauliza shida ni nini, nikawa nasikia kuna accident imefanyika Gilgil before ufike Weighbridge. Sasa jamu imezidi kuwa kubwa, tukakesha kwa jam, tumelala kwa jam mpaka saa hii maaskari ndio wamekuja wakaanza kufungua fungua, at least ikaanza kusonga songa. Magari zilikuwa zinafungiana, magari ndogo zina overlap, zinakuja zinafungia zile zina overtake. Sasa gari za kuovertake zinakuja zinapatana na zingine zenye zime overlap kutoka nje. Sasa inabidi magari zinasimama zote. Ikakuja zingine hiyo accident ilifanyika. Sasa gari ndogo ikijaribu kuingia trailer, trailer ikaisukuma ikatoka nje, sasa ikaanguka.
I'm from Nairobi. I was on my way to Nakuru. Na nimepata na jam kubwa sana from Naivasha. Nilifika Naivasha saa 9. From Naivasha to up to here I am, I've taken almost 3 hours. And here is a distance of 20 minutes if more or 15. Nimeongea na one of the policemen, wameniambia kuna ajali imefanyika Gilgil, past Gilgil. Yeah.
Hii ndio tiketi yangu. Nilipanda gari ya Transline. Nimetoka Nairobi saa 2 usiku. Nikitarajia by around saa 12 hivi niwe Bondo, lakini haijakuwa. Nimelala hapa kwa barabara, niko njaa. Hii ni barabara kubwa inaenda mpaka Uganda, inaenda mpaka Rwanda, inaenda mpaka wapi? Na ni one way traffic. Haifai iwe hivi. Barabara inafaa ipanuliwe. Tume lose many man hours hapa. Kama mtu angekuwa mgonjwa ama nini, anaweza kufia hapa. Mimi sasa, mimi ndio kijana mkubwa, wazazi walishaenda. Dada yangu alikuwa anaolewa leo. Sasa mimi ndio nilikuwa naletewa mahari. Sasa inaonekana sasa hiyo mahari itapeanwa na mimi sina, lakini nimewaambia mimi nitachelewa kidogo.
Sasa mimi nimekuwa kwa jam kutoka saa 12. Gari yetu tulianza ku overlap kutoka Nakuru mpaka saa hii tuko Gilgil, tume overlap overlap. Tunaendesha tu magari kwa misitu juu ya jam. Tumeambiwa kuna accident imefanyiwa Gilgil ndio imeleta hii jam. Tunaendesha tu magari kwa misitu juu ya jam. Tumeambiwa kuna accident imefanyiwa Gilgil ndio imeleta hii jam. Saa hii watu tumekaa hapa sana, makazi yetu zimekwama. So tunaomba serikali tutengenezee hii barabara at least ikuwe kubwa. Gava inaweza tengeneza escape route at least, hata kama kuna jam tuone kama tunaweza penya. Alafu hizi matrailers kubwa kubwa at least gava ione kama wanaweza tengeneza barabara ingine za hizi matrela, na ndio angalau hizi watu wenye tuko na magari ndogo ndogo, hata kama kuna jam tuone kama tunaweza enda na njia zetu